Wagwan, wagwan. It's your boy Mc Robian hapa, mkipenda CEO wa Mistari, the African boy. Yeah, ni ndani ya story time hapa na niko na my friend up anaitwa
Feliz Laurea.
Ati Felix what?
Feliz Laurea.
Eh, mazima hiyo jina kuna vile imeenda shule. So, we ni student?
Yeah.
Okay, unafanya course gani?
Wa mathematics.
Pure mathematics. Hiyo jina tu pure. Eh? Kitu ukisikia ni pure. Unasikia, unajua watu wanaokupanga hiyo kitu kinaitwa pure mathematics. Juu wanaonanga like inafanya watu nini? But according to you kitu iko fit ama unaona aje wewe?
Hiyo kitu iko wagwan, eh?
Iko fine, iko fantastic, iko fine kama wine.
Eh, kabisa.
Oh, wow. So like kuna story hapa nataka tupige hapa.
Mhm.
Yeah, about so unajua kuna time yenye unapatanga some hardships in life. Kuna yenye ushaipatana nayo ukapata yenyewe huyo ni God encounter tu yenye nimepatana tu na God. Like umetoka in a certain thing yenye tu nashukuru Mungu like yenyewe tu umetoka tu hapo.
Eh, nishaipatana na mmoja.
Mhm.
It happened back first year, first semester na huko.
First same.
Eh,
Mhm. Can you tell us what happened?
aki ilikuwa tu ile tu unaona tu zile stories za love, sijui nini, mapenzi, eh.
Mapenzi. Eh? Na kipenda choro ni dawa.
Eh.
Ilikuwa dawa kwako ama kulikuwa aje?
Haikuwa dawa, haikuwa dawa kabisa.
Mhm.
Hiyo painkiller haikuenda vizuri.
Ilikuwa like iliongezea pain badala ya kukill pain.
Kitu kaa hiyo sasa. Eh.
Tell us what happened.
Okay, nikakutana na kimtu, eh.
Hapana, usiite kimtu, mwite tu mtu like
Eh. Sawa, nikapatana na mtu, eh.
ehe, mhm.
Tuka fall in love. Then little did I know that things changes, people
Eh? Vitu hubadilika, eh? Vitu change.
kabisa na people change pia.
Mhm. Mhm.
Mtu akachange nini nini, tukakuja kakarash.
Karash.
Eh.
Kama afro, karash. So, did it affect you at some point?
Yeah, it affected me ni for a 3 days to 5 days hivi.
Mhm. Mm.
Then nikakuja tu nikaipotezea.
Ukaipotezea like unasema ishakuwa ikawa.
Eh, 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 no.
Yep. So after sasa umenini hivyo, did you enter into another relationship ama ulisema like mambo ya relationship kuisha?
Ah, hiyo niliachia hapo hadi wa leo.
Yeah, do you believe that kuna true love?
In Britain maybe?
In Britain, so Kenya hakuna.
Yeah, hakuna.
Lakini bado Kenya watu naona wanapendana.
Au sijui wanafanya nini. I wish they knew.
Eh?
Eh,
Like ama waambie juu unaona ni kama wanapendana wanamu. Tuita watu wa Britain huko watu waambie watu their ways bana.
eh. Wanafaa watupie tu ka leakage, ka love.
Mm.
Yenye wao wanaendesha mapenzi yao kitu kaa hiyo.
Do you think like utakuja kupenda tena ama for now utakaa tu hivyo?
Okay, unajua love is blind.
Mhm.
So ukipata tu mtu mzuri, maybe your type, mtu taste yako yani, itabidi tu umeingia then
Mm. But unapata like unaona ni kama ni test yako lakini kidogo tu hivi vitu zinabadilika.
Okay, kwanza kuna kuanga na ile unamtest kwanza, unamfanyisha mtihani, mtihani mgumu.
Mhm. Mhm.
So akikuja kupass exams ma sasa hapo unaweza ingia.
Okay. Sasa hii unajua watu wanalalamika sijui wanachitiwa, sijui wanafanya nini, sijui wababas wamefanya nini. Sasa unaweza taka kuwa na mbaba je?
Ah, mi hiyo siwezi taka. Sasa ni kama tu mimi nikidate babangu, hiyo siwezi taka.
Mm.
Hiyo ni ujinga.
But kuna watu wanafanya wanasema tu bora woi, bora pesa, bora like eh?
Hapana, hiyo mi siwezi kubaliana nayo kabisa.
Sasa mbona kuna wenye wanafanya sasa wanafanya aje like hebu tuelezee juu wewe ni dem, how do you cope with this thing? Ama wababas like wanawasaidia na nini?
Okay, hao ni wasichana wanatakaga tu pesa, hakuna kitu ingine wanataka.
Mm. Mhm.
But sasa they must also consider sleeping with a man who is the age of your dad.
Mhm. Mm. Like anapata akuite like msichana wake, lakini wewe you are dating na bado uko na boy unamwambia mnapendana.
Eh.
So are you trying to say that hadi kama uko na mbaba bado uko na jamaa wako like unamcheat na huyo mbaba, like is there any true love there sasa?
Hakuna true love hapo hata.
Na mbona mtu akinini hivyo akikuja kujulikana kuna baba hapo akiachana na yeye anasema ameheartbreakiwa. Huyu ameheartbreak mtu ama ni yeye ameheartbreakiana?
Huyo ameheartbreakiana huyo, hapo hakuna heartbreak hata.
Na sasa mbona aclaim like ameheartbreakiwa na ni yeye ameheartbreakiana?
at some point?
Okay, juu the intention yake ilikuwa ni pesa. So unajua the moment ameachwa, pesa zimeacha kuingia. So lazima ataona tu hapo kuna kinda nini, heartbreak.
Okay, according to you, do you think that kuna Mr.
Yeah,
Right?
I don't think so.
Kwa nini?
Kwa sababu hapo huwezi niambia umekuja tu ka like you mean kwa kukuja kuachwa na babas wako, then hapo huwezi niambia nini kuna right. Juu huyo alikuwa mtu wa wenyewe. Sasa amekujiwa, so
Okay, like unaweza acha mtu eti unasema unatafuta Mr. Right. Do you think like kuna Mr. Right kweli in this world? Kuna Mr. Right?
I don't think so.
So watu kitu wanafanya ni like you just try uone kama tu vitu zitawaka according to you.
Yeah, try your luck. Yeah. Uone kama tu zitaingiana.
Okay, vitu zikiingiana well and good, zikikataa
Kauka.
kauka. Hapa nini ya leo manze kama msamiati leo ni kauka. Vitu zikikataa we kauka bana. Na move on with your life.
Yeah.
So itu time manze, hebu kumbusha watu jina lako.
Okay, naitwa Feliz Laurea. Yeah, ndo mi
Social media handles hapo tunakupata aje?
social media mnipate tu pale YouTube.
Okay, na Facebook ni nini?
Facebook na inajiita tu Feliz Laurea.
Aha.
Niite hivyo tu.
Oh wow, amazing. Manze ndo ile kitu manze tumefanya hapa. So amazing manze, umesikia hivi vitu za love na nini, like life issues vile zinaenda. So umesikia hakuna Mr. Right na hakuna nini. Yeah. Thanks for your time.
You are welcomed.
Okay, misi wa mistari hapa ndo kumalizia malizia manze. Keep watching, keep tuned manze. More are coming hapo at Mc Robian Kenya hapo. Yeah, story time. Tupatane the next episode, same time, same place manze. Wagwan. God bless you. Usisahau kusubscribe hapo, finya hiyo button manze ifinyike.